Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Nkenge, katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2025 ibara ya 81 mpaka 96 inayopatikana ukurasa wa 131 hadi ukurasa wa 147, serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na jemadari wetu Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuhakikisha inaboresha afya ya msingi imefanya mambo mbalimbali wilayani Missenyi kama ifuatavyo. Mnamo mwaka 2021 halmashauri ya wilaya ya Missenyi ilipokea fedha kwa ajili ya kuanza ujenzi wa hospitali ya wilaya ya Missenyi, ambapo mpaka sasa jumla ya shilingi bilioni 2.6 zimeshapokelewa kwa awamu na ujenzi unaendelea. Lakini pia tuliweza kupokea shilingi milioni 500 kutoka serikali kuu zikiwa ni fedha za tozo kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya Kanyigo, na zaidi ya hapo tumepokea fedha kwa ajili ya vifaa tiba milioni 150 na huduma za awali katika kituo hiki zimeshaanza kutolewa. Lakini pia halmashauri kupitia mapato yake ya ndani imetekeleza ujenzi wa kituo cha afya Kakunyu, ambapo mpaka sasa jumla ya fedha za milioni 721 imetengwa na kuanza kutumika, na kwa sasa huduma za awali zimeanza kutolewa, huku tukiendelea kukamilisha jengo la upasuaji, na muda si mrefu huduma za upasuaji zitaanza kutolewa pale jengo la upasuaji litakapokamilika. Pia kituo hiki kilipokea jumla ya shilingi milioni 150 kwa ajili ya ununuzi wa vifaa tiba na milioni 90 kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya watumishi ya 3 in 1, na mpaka sasa imekamilika na watumishi wapo wanaishi. Lakini pia tulipokea fedha jumla ya shilingi milioni 350 kwa ajili ya ujenzi wa zahanati 7 kutoka serikali kuu, na zahanati hizi zimeshakamilika. Tuko kwenye mchakato wa kuanza kuziwezesha kuanza kutoa huduma. Lakini serikali ya awamu ya sita pia imeleta watumishi 63 wa kada mbalimbali za afya kwa ajili ya vituo vipya vya kutolea huduma ya afya hapa wilayani Missenyi. Mama Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa mbunge, serikali ya awamu ya sita inayomjali mwananchi haikuishia hapo. Imekupatia gari la wagonjwa moja na ina mpango wa kutuletea gari lingine kwa ajili ya usimamizi shirikishi kwa ajili ya jimbo lako la Nkenge. Gari hili la wagonjwa ambalo leo unakwenda kutukabidhi litakuwa chachu katika kuhakikisha tunapunguza vifo vya kina mama vitokanavyo na uzazi na watoto wachanga katika jimbo la Nkenge. Mheshimiwa mbunge, kwa heshima na taadhima tunakuomba utufikishie salamu zetu za upendo na shukrani zetu kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uboreshaji wa huduma za afya ya msingi kwa wilaya yetu ya Missenyi. Lakini pia tunakushukuru wewe mwenyewe Mheshimiwa mbunge kwa kutuwakilisha vyema bungeni, tukiamini kuwa umechagiza kwa kiasi kikubwa mafanikio haya katika sekta ya afya wilayani kwetu. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Mama Samia oye!
Oye.
Asante sana, naomba kuwasilisha.